E bwana, mambo vipi? I hope wote mko poa kabisa. I hope mnaendelea vyema. Sasa nilikuwa nataka kwanza kuzungumzia kitu ambacho kinaendelea kwenye posti ambazo zimepita, posti za filamu ya Devil Kingdom. Yaani nimeona kuna discussion kubwa sana ambayo imeendelea pale, which is a very good thing. Yaani unajua kuona unatengeneza kitu ambacho kinawafanya watu wana discuss na nini, ni kitu kizuri sana. Watu mnaonesha mko interested na kitu ambacho mmekiona pale. So nimeona kuna likes pia nyingi, posti zimekuwa na likes nyingi mno. Imagine posti na likes 10,000 plus ni likes nyingi sana. Lakini shida ni kwamba ndugu zanguni, hamsubscribe huko kwenye YouTube channel. Sijui kwa nini, kwa sababu ni issue ambayo haichukui hata dakika 3. Yani ni swala tu la kwenda pale YouTube una search Filamu Times, una subscribe, unaendelea na shughuli zako, which is a very simple thing kwangu mimi. Yani ni issue ya faster tu ambayo haichukui hata muda wako. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana mkamiminike pale kwenye hiyo YouTube channel ya Filamu Times. Yani tuanzishe hata ka campaign fulani, tumiminike pale kwenye YouTube channel ya Filamu Times hadi YouTube wenyewe wajiulize nini ambacho kinaendelea hapa, yani washinde kuelewa nini ambacho kinaendelea. So kwenye hii filamu ya Devil Kingdom nilipanga tuishie hapo ambapo tumeishia, kwa sababu niliona kama concept nyingi ambazo ilibidi tuzikave tumeshazikava, lakini nimeona kuna request, watu wanataka muendelezo, watu wanataka tumalizie. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, tutaimalizia, na kuna concept ambayo tutakuja kuidiscuss in deep, na hiyo ni concept ya shetani, concept ya devil. Tutaelezea kidogo kuhusiana na shetani kulingana na jinsi ambavyo Jerome alikuwa anamuelezea Bwana Ambrose, kwa sababu tumeishia pale ambapo Ambrose imani yake imetikiswa kiasi kwamba akabaki na maswali mengi ambayo hana majibu. Kwa hiyo akawa anatafuta majibu kwa Jerome. So Jerome akamwambia bana, ili kupata majibu inabidi ajiunge na chama chao waanze kumwabudu shetani, kwa sababu ndo anaweza akampa majibu yote. Sasa Ambrose akawa anazidi kuchanganyikiwa, kumwabudu shetani tena, mbona ni issue nyingine hiyo?
But the devil is different.
So, who is the devil?
Sasa jamaa kulingana na imani yake, kwa sababu alikuwa ni Mkristo na kulingana na imani ya Kikristo shetani alikuwa ni moja kati ya malaika ambao waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa huyu jamaa, huyo shetani mwenyewe akawa proud, yani akawa ni proudful angel, akawa anaona kama yeye anastahili sifa sawa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akaorganize malaika wengine kama 200 plus ili wafanye rebellion wampindue Mwenyezi Mungu, na wakafeli kwenye hiyo vita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawafukuza mbinguni, akawatupa, akawa fallen angels, yani malaika ambao walifukuzwa kutoka mbinguni. Lakini kuna concept nyingi kuhusiana na devil kulingana na dini tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye Uislamu shetani hakuwa malaika ambaye alikuwa anamgeuka Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni kiumbe ambacho kiliumbwa kutokana na moto usio na moshi, yani tunasema smokeless flame. Baada ya kuumbwa hivyo, Mwenyezi Mungu akaja akawaumba wanadamu na akawaambia wale malaika waweze kufanyaje bana, waweze kuonyesha heshima kwa binadamu, yani waweze kuonyesha heshima yao kwa binadamu. Lakini shetani akakataa kwa sababu anaamini kwamba yeye ni superior being, yani yeye ni kiumbe kikubwa zaidi ya mwanadamu ambaye ameumbwa kutoka kwenye udongo. Yeye ameumbwa kutoka kwenye moto. Kwa hiyo kuja kuonyesha heshima yake kwa kiumbe ambacho kimeumbwa kutoka kwenye udongo, akaona ni kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia bana, ni either hivyo au uondoke hapa, kwa sababu hauwezi ukawa hutaki kufanya ninachokuambia. Kwa hiyo shetani akasema basi mimi nitaondoka, lakini akaomba ruhusa kwamba awe anazurura duniani kuwapotosha wanadamu ili mwishoni Mungu aweze kujua kwamba binadamu ambao yeye anaona kwamba ni wa maana hawampendi na hawezi kufata amri zake, kufata kitu ambacho anakipenda. Na mwisho wa siku baada ya kila kitu kukamilika, shetani naye atakuja kuhukumiwa. Sasa ukiachana na hivyo, pia kuna concept ya shetani kulingana na Wayahudi, kulingana na Judaism. Na kwenye hii concept ni kwamba shetani sio kwamba ni opposite au anafanya kazi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Shetani ni adversary, na ukiangalia hata hilo neno lenyewe Satan au shetani limetokana na neno ambalo linamaanisha adversary. Kwa hiyo anakuja na claim kwamba huyu binadamu anakuabudu kwa sababu umempa vitu ambavyo vinamfanya kuabudu, anakupenda kwa sababu ya baraka au vitu ambavyo unampa, na kama usingempa hivi vitu basi asingekuwa anakuamini au anakupenda kama anavyokupenda. Kwa hiyo jamaa yani kazi yake ni kupima imani au kupima uovu ulioko ndani ya binadamu, kwa sababu kulingana na Jews wanaamini kwamba uovu, shetani sio anayekuja kukuletea uovu, kuna uovu ndani ya binadamu. Kwa hiyo anakuja na kuonyesha options, yani anafanya hadi vitu vibaya vionekane vizuri, alafu unakuwa na option ya kuchagua, either utachagua kufanya yaliyo mema au kufanya ambayo ni maovu. Kwa hiyo yeye hakufanyi ufanye kitu kibaya, yeye Anakuletea options uchague sasa. Kwa hiyo ukichagua kitu kibaya, maana yake umesikiliza sauti ya uovu iliyoko ndani yako, maana yake shetani yuko ndani yako. Huyo ambaye tunamtambua kama shetani ambaye ndo anakusababisha ufanye mambo mabaya, huyo sio shetani kulingana na Wayahudi.
He is the heavenly prosecutor sent by God.
So the devil is Satan, isn't it?
No. Satan is an angel, usually sent by God to test human faith.
Sasa Kanumba akamuuliza, kwa haya maswali ambayo najiuliza bila kupata majibu, nikitaka kupata majibu nafanyaje? So Ramsey akaanza kumwelezea, akaambia the only way unaweza kupata majibu ni kujiunga na chama chetu, kujiunga na sisi. Na kujiunga na sisi itabidi ukubaliane na utaratibu wa kupata majibu kupitia Prince of the World, yani mwanamfalme wa dunia au mwanamfalme wa ulimwengu. Kwa maana nyingine ni shetani au Lucifer kama ambavyo wengi wanamuita.
You see, people who worship the devil understand that they are animal organisms, so they do not oppose their flesh.
So all this is destined in worshiping the devil.
Sasa jamaa akawa anamuuliza, kwa hiyo unataka mimi nianze kumwabudu shetani? Jamaa akamwambia, kwa jinsi ambavyo unauliza hilo swali lako ni wazi kwamba hauna definition nzuri ya shetani. Akamwambia kuna definition ambayo nyie kama Wakristo, kwa sababu Ambrose alikuwa ni Mkristo, alikuwa ni mchungaji. Akamwambia kuna definition ambayo nyie kama Wakristo ndo mnayo kumuhusu shetani, na hiyo definition ni ya uongo kwa sababu hakuna entity kama shetani. Yaani shetani sio kama ni entity ambayo inakufanya wewe ufanye vitu vibaya. Akamuuliza hivi, unahisi kumwabudu shetani maana yake inabidi uanze kukanyaga misalaba au kuchoma makanisa au kutukana Ukristo? Hayo yote sio kumwabudu shetani. Na akaambia kwamba shetani ambaye mnamjua nyie sio shetani halisi kama alivyo, kwa sababu shetani sio kitu au kiumbe ambacho kinakufanya wewe ufanye mambo mabaya. Jamaa akamwambia mbona sikuelewi, yani unazidi kunivuruga, hebu nielezee vizuri.
I don't understand you.
So jamaa akawa anamwambia kwenye Bible ambayo unaiamini wewe, shetani alikuwa hatajwi sana, alikuja kutajwa kwenye kitabu cha Ayubu. Na kwenye kile kitabu cha Ayubu shetani hatajwi kama mtu ambaye ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kulingana na watu wengi wanaamini kwamba shetani ni adui wa Mwenyezi Mungu, yani ni kiumbe au ni entity fulani ambayo iko against, iko kinyume au ni entity ambayo inapingana na Mwenyezi Mungu. So jamaa akamwambia ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, shetani pale hayuko against Mwenyezi Mungu, hafanyi kitu kinyume na Mwenyezi Mungu, anafanya kazi ya Mungu.
There is a fellow named Satan in the book of Job. He is the heavenly prosecutor sent by God to test Job's faith at the command of Jehovah.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Ayubu, shetani au huyo Satan afanye kazi against Mwenyezi Mungu, anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenye kitabu cha Ayubu pale shetani yeye alikuwa ana raise claims, yani ana claim au anadai kwamba Ayubu anampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa kila kitu. Kwa hiyo akawa anamwambia Mwenyezi Mungu, bwana, huyu mtu ambaye unampenda sana, mtu ambaye unahisi kabisa ni mtu wako au unajua kabisa ni mtu wako na anakupenda sana, anakupenda sio kwa sababu wewe ni Mungu wake, anakupenda kwa sababu umempa kila kitu. Kwa hiyo hebu jaribu kumbadilishia mazingira alafu uone kama hata kugeuka. So Mwenyezi Mungu akamruhusu shetani, akamwambia basi kama ndo unavodai nenda ukamtesti, nimekupa ruhusa, fanya kila kitu lakini usimuue. So shetani akaenda kumtesti yule Ayubu nini, akamfanyia visa vingi mno. Ayubu akapoteza familia yake, akapoteza mali zake zote, akapatwa na magonjwa ajabu ajabu, madonda mwili mzima na nini, lakini bado Ayubu akaendelea kuwa faithful kwa Mwenyezi Mungu, yani akaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu licha ya kwamba alikuwa anapitia shida zote hizo. Na baadaye baada ya kuprove kwamba anampenda Mwenyezi Mungu kwa moyo wake wote na kwa nafsi yake yote, akarudishiwa maradufu zaidi ya vile ambavyo alikuwa amevipoteza mwanzoni. Sasa Jerome akawa anamwambia Ambrose, kama unavyoona shetani yeye kazi yake ni yule ni accuser. Kwa hiyo anavyokuja kwako sio kwamba anakuja kukufanya ufanye vitu vibaya. Yeye kazi yake ni kutest kama imani yako ni ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. So Kanumba akamwambia kama shetani ndo hivyo, ndo entity ambayo ni ina prove kwamba mimi ni worthy kupokea baraka za Mwenyezi Mungu au kama mimi nampenda kweli Mwenyezi Mungu, shetani halisi ni nani?
So the devil is Satan, isn't it?
No.
Hakuna entity kama shetani. Shetani yuko ndani ya binadamu, yani kuna uovu ambao uko ndani ya binadamu.
Deep in the darkest regions of our souls, we humans are nothing more than mere animals.
Akawa anamwambia kwamba shetani hayuko nje yako, shetani yuko ndani yako wewe kama wewe. Kwa hiyo ndani yako Kuna wema lakini pia kuna ubaya. Wewe ni kiumbe ambacho kina free will. Mwenyezi Mungu amekuumba, amekupa utashi na uwezo wa kuchagua mema na mabaya. Kwa hiyo badala muendelee kuspend muda kumkemea shetani, kitu ambacho hakisaidii, mnamkemea lakini bado anafanya kazi yake. Look within, reflect ndani yako, uangalie ubaya ulioko ndani yako, alafu ujue jinsi ya kudeal nao. Ndio kitu ambacho alikuwa anamwambia. Kwa hiyo akawa anamwambia worshiping the devil au kumwabudu shetani ni ile hali ya ku revere au kuheshimu the sanctity of the flesh, yani kuutukuza mwili na kutafuta the beauty in chaos. Yani kutafuta beauty in chaos tunasema kuona uzuri uliopo ndani ya fujo. Yani hiyo fujo ni huo uovu ulioko ndani yako na nini. Sasa kwenye huo uovu ulioko ndani yako, angalia namna ya kugeuza huo uovu kuwa kitu kizuri ambacho kitakunufaisha wewe kama wewe. Kwa hiyo ndio inakuwa maana ya kumworship shetani au kumwabudu shetani. Sasa hapo jamaa baada ya kuambiwa hivyo, imani yake ikawa shattered kabisa kabisa kabisa. Yaani jamaa ndo akawa sasa imani yake imepotea kabisa. So kwa sababu kina Jerome amemwambia akijiunga na chama chao atapata majibu ya vitu vyote ambavyo anajiuliza, jamaa mwisho wa siku akaamua kukubali, akajiunga na chama cha kina Jerome.
I want you to give me power and wealth, my lord.
You have power and wealth. What else?
Sasa baada ya kujiunga na chama cha kina Jerome, jamaa kweli akawa ni mchungaji ambaye yuko very powerful, mchungaji mwenye nguvu, mchungaji ambaye anaaminika, watu wanampenda, kanisa lake linafanya vizuri, anapiga hela za kutosha kupitia huduma yake ya mahubiri.
Tenda miujiza. Tenda Bwana, tenda miujiza.
Na kingine ambacho alikifanya ni kumpa nguvu za miujiza, yani akawa na nguvu fulani ambazo anaweza akatibu watu, anaweza akawasaidia watu kupata watoto na nini. Kwa hiyo jamaa akawa amepewa nguvu fulani ambazo zinamfanya azidi kuaminika zaidi na waumini wake.
Oh my God, nifungue tumwangalie. Oh my God. Basi. Thank you.
Sasa kati ya vitu vyote ambavyo walikuwa wanavifanya, hawa majamaa walikuwa wanatengeneza kama institutions au kama vituo tofauti tofauti vya kusaidia jamii ili wasiweze kushtukiwa kama wanafanya vitu vingine ambavyo ni tofauti na imani ya jamii. Kwa mfano, wanakuwa kama wanafungua labda shule, wanakuwa wanaenda kusaidia kwenye huduma za kiafya, wanakuwa wanatoa donations, michango makanisani, wapi na nini. Kwa hiyo wanakuwa sio rahisi kushtukiwa kama wanajihusisha na ibada ya kumwabudu shetani. Sasa kutokana na kwamba Ambrose alikuwa ni mchungaji ambaye anaaminika, wakamshawishi jamaa akafungua kituo cha kuwasaidia na kuwalea watu wenye ulemavu wa ngozi au tunawaita albino. Sasa kufungua hicho kituo haimaanishi kwamba ndo alikuwa anawasaidia, kwa sababu ukiingia kwenye hicho chama unakuwa unatoa zile kafara au tunasema sadaka, na lengo la kutoa hizo kafara ni ili waweze kuprove kwamba kweli upo committed na hicho chama. Yani wanakuwekea condition ambayo itabidi uifanye mara kwa mara kuonyesha the level of commitment ambayo uko nayo kwenye hicho chama. Kwa hiyo ndo kitu ambacho pia Ambrose alikuwa anafanya kuonyesha yuko committed, akawa na yeye anatoa hizo kafara. Sasa anatoaje hizo kafara? Nimesema amefungua kituo cha kuwasaidia watu wenye ualbino. Kwa hiyo akawa anawatumia wale watu wenye ulemavu wa ngozi kuwatoa nini? Kafara. Sasa baada ya muda wale wahusika wa kwenye hicho kituo wakawa wanasanuka kwamba kuna wenzao ambao wanapotea siku baada ya siku, na wakienda kuripoti kwa mwenye kituo mwenyewe ambaye ni Ambrose au Kanumba, jamaa akawa hafanyi chochote. Kwa hiyo akaamua kwenda kuripoti hiyo issue serikalini, kwenda kuripoti kwenye mamlaka, kile kituo kikafungwa.
Serikali mpaka sasa hivi imefungia hii kituo na maalbino hawapo tena pale, hawapo kabisa. Sijui kama hizi taarifa unazo.
Sasa baada ya kile kituo kufungwa, maana yake jamaa akawa hana means au hana namna ya kuweza kuendelea kutoa hizo kafara. Sasa hiyo ni taarifa ambayo ilimshtua sana Bwana Ambrose, kwa sababu kulingana na masharti yao ni kwamba ukishindwa kutoa kafara kutakuwa kuna penalties, yani kutakuwa kuna adhabu ambazo utaadhibiwa kwa kushindwa kutoa kafara. Sasa jamaa akiwa bado anahamaki pale, akapigiwa simu na daktari mmoja hospitalini. Daktari akamwambia, bwana
Hello, Miss Ambrose. Doctor hapa naongea. Yeah, nilihitaji kukujulisha kwamba dada yako na mama yako wana hali mbaya sana, wako hapa hospitalini.
Mama yako na dada yako wako katika hali mbaya sana hapo hospitalini. Sasa jamaa kusikia hivyo akajua moja kwa moja hapa anayejaribu kuwatoa kafara dada yake na mama yake ni Jerome, kwa sababu ameshindwa kufanyaje kutoa kafara mapema. So alichokifanya akamfuata Jerome.
Jerome, why? Why have you decided to destroy my family? Why? My mother, my sister. These are the only people I can treasure in the world. Why?
Akawa anamuuliza kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unataka kumchukua mama yangu na dada yangu? Jerome akamwambia unajua kwa nini? Akamwambia you know why. Akamwambia anafanya hivyo kwa sababu umechelewa kutoa kafara ambayo ulikuwa unatakiwa kutoa. So jamaa akawa anazidi kulalamika pale, anamwambia mwezi mkafanya hivyo na nini, hiki mnachokifanya sio sahihi wala nini, kwa hiyo mimi nitajitoa kwenye chama chenu na nini. So Jerome akamwambia bana, mimi nakupa onyo, ukikanyaga kwenye hospitali ambayo dada yako na mama yako wapo, wewe ndo utachukua nafasi yao, yani utakufa kwa nafasi yao. Lakini jamaa akawa hataki kuelewa kwa sababu amegusa sehemu ambayo ni sensitive, amegusa familia yake. So alichoamua kufanya akatoka hapo akaenda makao makuu moja kwa moja. Kufika kule akaanza kulalamika sasa kwa yule Prince of the World.
Why? How could you do this to me? What the hell is this? I don't deserve this. Why are you taking my family because of sacrifice?
Mwanamfalme wa ulimwengu au shetani mwenyewe akaanza kulalamika, anasema mwezi kufanya hivi, hamwezi mkaichukua familia yangu na nini, ni kitu ambacho sikubaliani nacho kabisa. Sasa wakati analalamika vile, Jerome akatokea pale. Kumbe bana, Jerome sio kwamba tu ni mtu mwenye cheo kikubwa kwenye hiyo jamii, ni mtu ambaye yeye ndo Lucifer mwenyewe. Sio kwamba alikuwa na cheo, yeye ndo Prince of the World mwenyewe.
Jerome, the Prince of the World, or whatever you choose to call me.
Kwa hiyo akawa anampa onyo pale, anamwambia bana, hiki unachojaribu kukifanya kitakukosti. Kwa hiyo wewe kama vipi kausha, tuchukue kafara yetu ambayo ni mama yako na dada yako, alafu mambo mengine yaendelee, la sivyo utakufa wewe. Lakini jamaa bado akawa hataki kusikia. Kwa hiyo kuna swali akamuuliza, akamwambia kwanza, inawezekana vipi mnakuwa mnafanya vitu kama hivi alafu serikali haijui? Kwa hiyo nitaenda kuwaripoti serikalini. Jerome kusikia hivyo alicheka vibaya mno. Akacheka akamwambia serikali?
The government.
Yaani unataja serikali kwenye issue kama hizi? Akamwambia ni hakuna serikali yoyote ambayo ina function bila ruhusa yake. Yaani yeye yuko juu ya serikali zote. Yeye ndo serikali ambayo ipo juu ya serikali. Akamwambia bwana, yeye ndo anatawala serikali zote.
No government can rule without me.
Akaambia bwana Ambrose, yani kwenye hiki chama kuna viongozi wakubwa sana wa serikalini ambao ulikuwa hata hujui, na kuna watu wengine ambao nikikuonyesha, nikiwaambia wajionyeshe uhalisia wao, unaweza ukashangaa sana. Sasa wakiwa wanafanya ibada zao, kuna mavazi fulani ambao wanakuwa wanayavaa, wanajifunika kichwani na nini, wanakuwa wanafanya ibada zao. Sasa wakati wanafanya hizo ibada, kulikuwa kuna watu tofauti tofauti pale. So Jerome akamwamuru mmoja wao, akamwambia bwana wewe, hebu fungua hilo vazi.
You over there, unveil yourself. Hello, Ambrose.
Kweli jamaa akafungua lile vazi. Jamaa anakuja kushangaa, kumbe aliyekuwa amevaa hilo vazi alikuwa ni yule mchungaji wake ambaye alimfuata kule kanisani kumuuliza swali lile ambalo aliulizwa na Jerome kama Mwenyezi Mungu anaweza kumuumba Mungu mwingine mkubwa zaidi yake. Sasa baada ya kumuona pasta wake, jamaa akawa anashangaa sana. Anashangaa kumbe pasta na wewe huko huko, kumbe na wewe ni familia. So Jerome akawa anamwambia bana, mimi ndo natawala dunia. Yaani mimi ndo Lucifer, mimi ndo shetani, ndo natawala dunia. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote wa kuniambia chochote. Yaani huwezi ukaingiza serikali kwenye issue kama hii. Kwa hiyo jamaa baada ya kuona hawezi kupata msaada kwa namna yoyote, akaamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jamaa akaenda kanisani, akamlilia Mwenyezi Mungu, akamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie kwa mama yake, kwa dada yake na kwa yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu amuokoe. Jamaa akafanya maombi sana pale.
Father, please forgive me.
Baada ya kumaliza hapo akamtafuta mchungaji, mchungaji akaenda hadi hospitalini alipo mama yake na dada yake, akafanya maombi sana pale, akawaombea na mwisho wa siku akafanikiwa kumwokoa mama na dada wa kijana Ambrose, na Ambrose akawa ameokoka kwa namna hiyo, kwa kurudia kwenye misingi ya imani yake.
Nasema asante kwa ajili ya neema yako Mungu uliye hai. Asante Bwana, unaenda kuwatoa katika vifungo vyao, unaenda kuwatoa katika vifungo vyao, unaenda kuwang'oa katika mashindikizo yote ya kichawi na kipepo katika jina la Yesu Kristo.
Ya kufikia hapo nadhani kunakuwa hakuna la ziada.
Lakini hii concept ya shetani nilipanga nisiongelee kwa sababu kuna watu ambao wanaitwa Gnostics. Hawa ni watu ambao concept yao ya shetani ni tofauti kabisa na dini zote. Yaani ni watu ambao concept yao mzee ni controversial, na hiyo haihitaji watu ambao wako sensitive. Yaani ni hiyo, yani ni imani fulani ambayo mimi mwenyewe najishauri, je, niongelee au nisiongelee, kwa sababu ni issue fulani ambayo iko deep, issue iko deep. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kufanya. Naona kweli mnanifollow huku TikTok especially, na nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu it's a very big thing. Naona kazi zinafuatiliwa, kuna discussions ambazo zinaendelea, lakini ndugu zangu, hebu fanyeni kusubscribe, yaani hiyo ni ya muhimu sana. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe ndugu yangu, fanya hivyo, nenda tu pale YouTube, search Filamu Times ndio jina la channel, fanya kusubscribe, mambo yawe poa zaidi. Natanguliza shukrani.